Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesha faida hii inshallah, na nenda kaifanyie kazi na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakujalia khairi inshallah. Nitakupa maajabu ambayo yanapatikana katika Suratul Inshiqaq, idha shamsu kuwira, idha samau inshaqqat, idha samau inshaqqat. Sura hii ndiyo inaitwa Suratul Inshiqaq. Inshallah khairi, nenda kaifanyie kazi na Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah. Sura hii ikiwa mama ni mjamzito, ikiwa mama ni mjamzito na ujauzito wake akawa na wasiwasi kwamba atafanyiwa operation au akawa na wasiwasi kwamba ujauzito ule utaharibika, basi aitumie hii Suratul Inshiqaq katika kutatua tatizo lake. Chukua maji kwenye chombo, ima kwenye ndoo au beseni au bakuli au jagi au geloni, maji ya kawaida tu ya bomba. Ukishachukua maji yale, yasomee Suratul Inshiqaq hii mara 11. Idha samau inshaqqat, mara 11 yasomee maji yale. Kisha maji yale kunywa, ewe mama mjamzito ambaye una wasiwasi kama mimba yako utajifungua kwa operation, mama ambaye una wasiwasi kama mimba yako itaharibika kwa sababu ya hasadi, wewe mama ambaye una wasiwasi kama mimba yako itaharibika kwa sababu mirija ya uzazi imeziba. Sasa ukiwa na tatizo kama hilo, insha Allah isome sura hii. Chukua maji kisha asome sura hii mara 11. Kisha maji yale utakunywa asubuhi kikombe kimoja, mchana kikombe kimoja, usiku kikombe kimoja. Kwa uwezo wa Allah, ndani ya siku 7 ukifanya mfululizo, basi utajifungua kwa salama na amani, mimba yako haitoharibika na utapata mtoto safin dhahinun adhakau. Utapata mtoto mwenye akili sana, utapata mtoto mwenye alikuwa yuko safi katika dini yake. Kwa mama mjamzito ambaye ukitaka kujifungua kwa salama na amani bila mimba yako kuharibika, ima kwa operation kufanyiwa au kufa mtoto katika tumbo au kuharibika tu mimba yako kwa aina yote, basi chukua maji kisha some sura hii mara 11, kisha maji yale utakunywa. Kwa uwezo wa Allah utajifungua kwa salama. Iwe ni mimba miezi 3, iwe ni mimba miezi 2, iwe ni mimba miezi 10, iwe ni mimba miezi 9. Sawa, sio miezi 10, miezi 9. Basi kwa uwezo wa Allah utajifungua kwa salama inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi